Abu Talha wa kwanza kabisa alimzalia mtoto wa kiume, kafurahi sana Abu Talha. Unajua sisi wanaume wakati mwingine tunakuwa kama wajinga, tunapenda penda watoto wa kiume kidogo eh? Manake mtu akipata mtoto wa kiume anafurahi, akipata mtoto wa kike ananyongea. Na huu sio Uislamu. Uislamu tena Mtume mtoto wake wa kwanza kuzaliwa mwanamke. Wewe usijione kuzaa mtoto wa kiume basi wewe ndio kidume, dume la mbegu, mimi mtoto dume mimi Mtume mtoto wake wa kwanza mwanamke. Tena wanawachuoni wanasema familia itakayopata mtoto wa kwanza mwanamke, familia ile imebarikiwa, kwa sababu Mtume mtoto wake wa kwanza pia ni mwanamke. Ndugu zangu, mtoto wa kiume aliyomzalia, mnajua mtoto anaanza kuchangamka kuwa mtundu, mara amevuta waya, mara amefanya nini, akiwa na umri gani? Kina mama nyinyi mnajua akishafika miaka mingapi? 1.5, 2 kasoro 2, sindano kwa mtundu mtundu. Basi baba yake anafurahi kumwona mtoto mtundu, anamwambia wacha avunje tu, mimi nitanunua, hamna shida. Ujinga huo. Maana yuko rafiki yangu mmoja kwa Dar es Salaam, ana mtoto wake anaitwa Najma, anampenda huyo, hata akichukua simu akidumbukiza kwenye maji anasema basi usimpige bwana. Mapenzi juu ya watoto. Ndio Mwenyezi Mungu alivyotujalia kwamba innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu watoto wenu ni mtihani jamani. Mtoto yule akaugua. Tazama mtihani huo, kaugua. Abu Talha kaanza kukosa raha mpaka akaanza kudhoofika kiafya. Siku hiyo akamwita Mtume baada ya swala ya Isha, njoo muombee dua mtoto wangu ya Rasulullah. Mtume kaja akamtazama akamwombea dua. Siku ya pili ya Isha mtoto amefariki. Baba hajui yuko wapi. Msikitini magharibi anasikiza darsa la Mtume, kamaliza darsa, kaswali Isha, amerudi nyumbani. Kamkuta mke wake Ummu Sulaim, mama huyo ajabu kabisa, kajipamba full makeup, anampokea kama vile hamna msiba, kamficha kama mtoto kafa. Kamwandalia chakula kizuri, kamwandalia maji bafuni, akajipamba, akamwambia bwana, nikimwambia ninavyomjua usiku hatolala, bora nimwambie kesho. Mtoto yuko ndani, akamuuliza kaifa halu alwalad, vipi hali ya mtoto? Anasema katika masiku, siku ambayo katulia, kapumzika vya kutosha, leo kapumzika. Na kapumzika kweli, mnasemaje? Anasema yani leo wala usende kumwangalia, manake yani amepumzika, hana shida. Akasema alhamdulillah, kumbe mwanangu anaanza kugain kidogo, kupata kupona. Kumbe mtoto maiti kamfungia chumbani. Riwaya inasema huyu bwana basi kafurahi mtoto wake hajambo, kaingia chumbani na mke wake wakapata ibada yao, ibada ya mke na mume ambayo ni halali, mashallah. Na Mtume anasema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na mke na mume wanapofanya ibada ile wanaandikiwa thawabu. Masahaba wakastuka, ya Rasulullah, vipi tena tunaandikiwa thawabu? Mtu anatekeleza matamanio yake, mtu anapata mwenyewe starehe yake na thawabu juu. Akaambia ndio, na thawabu juu mnapata. Akasema je, matamanio yale yakipeleka nje ya kazini, si kapunguza matamanio, kafanya starehe yake, na dhambi anapata au hapati? Wakasema anapata. Akasema hivyo hivyo akienda kwa mke wake wa halali anapata thawabu. Na ndio maana Uislamu unasema mke au mume, ndugu zangu sikilizeni vizuri, mmoja wao akitaka ibada ile, tahajjudi ile ya usiku, hatakiwi kukataa, labda awe ya mgonjwa au ana dharura. Na atakayekataa huyu analaaniwa na malaika mpaka asubuhi ya kesho. Mume anamwita mke, njoo mke wangu, hana dharura kimsingi, anakataa tu, anaringa kwa sababu kila nikwambia ninunulie kitenge cha Kongo hutaki, kila kina hutaki, kwa hiyo nami nanuna. Anakwambia bana, siku nyingine watu katikati wanaweka mto, katikati anaweka mto, bana usinisogelee kabisa tena, ole wako uniguse.
Sasa Mtume anasema mwanamke atakayeitwa na mume wake kwenye tandiko lake la halali na hana dharura akakataa, analaaniwa na malaika mpaka asubuhi ya kesho. Na mwanaume vile vile, wabididdiha tatabayanu al-ashya'u. Na hii watu wa usul wanasema mafhumu al-mukhalafa, na mke na yeye anataka ibada, mume naringa, niache bana, mimi nimechoka bana, na wewe unalaaniwa kwa sababu mke wako unampa dhambi na yeye vile vile. Hii ndio mafuhumu al-mukhalafa inavyoonyesha. Kwa hivyo ndugu zangu, mama yule anafanya ibada ile na mume wake, ndani ana nani? Maiti. Mwanamke wa zama hizi kafiwa, mume hajamaliza kuswali isha, atajua tayari kule mtoto akashakufa, ile sauti ya nje tu, anaomboleza, analia kweli kweli. Mtume anasema laisa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bida'wa aljahiliya, hayuko pamoja na mimi yoyote yule ambaye atakapofiwa anajipiga kwenye mashavu, kwenye mwili wake, anachana chana nguo zake, anavuta nywele zake, anajipiga kwenye ukuta. Kwa nini? Eti kafiwa. Hayuko pamoja na mimi. Na atakayesema maneno ovyo ovyo ya kikafiri, kwani kakosa nini mpaka anakufa huyu, tutachekwa jamani, tutakuwa wageni wa nani? Wageni wa Allah aliyekuumba wewe. Unamsahau Allah, unamtegemea kiumbe mwenzako. Ndugu zangu, wamemaliza ile ibada, wakaswali salatul fajri, amemwandalia chai, anamwambia mume wangu, nataka nikuulize swali moja. Tazama mwanamke alivyokuwa ana hikma sana, tena hikma za hali ya juu kabisa. Asa, mume wangu, nataka nikuulize swali moja. Swali gani? Anasema swali moja nakuuliza, mtu akikupa amana. Tunajua amana ndugu zangu, eh? Sema lau anna rajulan a'araka ariyah fatalaba ariyatahu alaka an tamna'ah. Asema mtu akikupa amana, naomba unifichie hii 50,000, naomba niwekee kitabu changu, niwekee hii simu yangu, nitakuja kuchukua baada ya mwezi mmoja. Alafu akirudi baada ya mwezi mmoja anakuja kuchukua amana yake, naomba ile amana yangu, utakasirika? Jawabu nini? Hukasiriki, anachukua amana yake, si aliwekeza kwako kwa muda. Anasema na mimi naomba nikwambie, Allah alikusha chukua amana yake toka jana usiku. Maana yake nini? Maana yake nini ndugu zangu kina mama? Mtoto amekufa. Abu Talha alichanganyikiwa, alikasirika, sura yake ilibadilika. Anamwambia, yani wewe mwanangu maiti ndani na unanipa na tendo la ndoa? Wallahi nakwenda kukushtaki kwa Mtume, nakwenda kukushtaki kwa Mtume. Nilikuwa nakupenda, lakini leo mimi umenijeruhi moyo wangu. Kaenda kwa Mtume akamweleza. Mtume anamjua yule mwanamke kwamba ni ana imani na akili sana. Sasa hata akikwambia mkalia, atarudi yule mtoto. Kumbe angalia Allah alipanga nini. Mtume jamani, si analetiwa wahi? Si Jibril anakuja kwake anamwambia Allah amekwambia hivi na hivi. Mtume anamwambia tena, asema ya Rasulullah, bora hata angenificha akaniambia asubuhi kesho, na ibada na kila kitu tumefanya. Akamwambia Mtume sallam, Allahumma barik lahuma fi lailatihima. Mtume akanyanyua mkono kusema, ya Rabbi, kwa kuwa jana usiku walifanya ibada na wewe umemnyang'anya mtoto wa kiume, naomba tendo la jana uibariki, umpe mtoto wa kiume mwingine badala ya yule. Na ndio ikawa mimba imeingia. Ndugu zangu, hadithi hii Al-Imamu al-Bukhari ameipokea kwa nambari 5470. 5470. Unaona imani eh? Leo wanawake anakwenda msibani barabara ya hii ya ngapi? Ya 9.
Barabara ya 13 kuna msiba anakwenda. Wanapiga story, wanacheka njiani kote. Wakishafika tu kwenye kilio, we muda wote mnacheka, mkifika mlangoni tu hayo machozi sio yanatokaga wapi hayo? Nyinyi msilie jamani, mkazidisha machungu kwa watu. Ingieni mmetulia, muwapooze wale waliofiwa. Na ndio maana Mtume anasema isna'u liali Ja'farin ta'ama fa innahum qaumu huzn, wapelekeni chakula watu wa Jaafar ibn Abi Talib kwa sababu leo wamefiwa. Mnatakiwa watu wakifiwa, peleka mandazi, peleka mahamri, peleka sijui nini, nendeni, msiende na nyinyi mkazidisha kulia. Mnapiga story mlangoni, kila mmoja analia. Wakishalia pale, wakikaa tena wanaanza kusengenya tena, hawajui tena kama wao ndio walikuwa wanalia dakika 10 iliyopita. Kule kwetu Dar es Salaam kwa watu wanakodiwa kwa ajili ya kulia tu, anapewa pesa kwa ajili ya kulia.
Na China kuna kampuni kabisa za kulia kwenye misiba.
Hatari sana ndugu zangu. Sasa huyu mama anafiwa na mtoto wake, inauma sana, mtoto anakufa tena anaanza kuchagamka kucheza hivi na vile. Huyu ndugu zangu ndo Ummu Sulaim au mama yake Anas ibn Malik, mwanamke ambaye alikuwa ni msomi, mwanamke ambaye alikuwa akitafuta elimu. Hata Mtume aliwasifia wanawake wa Kiansar, yani wale wanawake waliokaa wakikaa Madina, anasema hawa wallahi wanatafuta elimu na hawaoni haya katika kutafuta haki. Ummu Sulaim alikuwa rafiki sana na wake wa Mtume. Anas anasema ndio nyumba pekee katika nyumba chache ambazo Mtume alikuwa akienda mpaka nyumbani kwake. Mtume kuna usingizi alikuwa anaupenda unaitwa usingizi wa kailula. Hebu semeni. Kailula manake ni usingizi wa mchana. Ukishakula chakula kidogo unalala kabla ya swala ya alasiri. Mtume alikuwa anaupenda sana usingizi ule, ni wa afya. Sasa siku nyingine akishakula nyumbani kwake anakwenda kwa umamake Anas ibn Malik, Ummu Sulaim kulala. Yesi Mtume, yesi baba yetu, wake zake si mama zetu. Yeye hana mipaka na mtu. Sasa siku moja Ummu Sulaim, huyu mama alivyokuwa anatisha, alimwekea Mtume akilala alikuwa anatoka na jasho sana. Siku hiyo alimwekea kitanda kile cha kamba. Alafu hakuweka shuka shuka nyingi sana. Anataka vile akitoka na jasho, jasho idondoke wapi? Chini. Akategesha bakuli au sufuria, anakusanya jasho la Mtume. Anajua Mtume kila kitu chake ni baraka. Akakusanya jasho la Mtume. Jamani, ukisikia jasho la Mtume usije ukafananisha na la kwako na la kwangu. Mtume alipoamka akamwambia, akamuona akasema, madha tasna'in ya Umma Sulaim, unafanya nini? Unachukua jasho langu? Akasema, naam ya Rasulullah, naj'aluhu fi tibina wa huwa atyabu tib. Anasema hii jasho lako tunaenda kuchanganya na perfume yetu, mafuta yetu, manukato, na itakuwa inanukia zaidi. Jasho la Mtume ilikuwa kinukia kuliko hata perfume. Mama alivyokuwa ni mjanja sana huyu. Sasa Ummu Sulaim alikuwa akisoma akitafuta elimu. Mara amesoma kwa Aisha, mara anasoma kwa mke mwingine wa Mtume. Ni hadithi ya Mtume alipokuwa kwako anafanya zamu, alikuwa anakuhadithia hadithi gani? Anasoma sana. Siku hiyo alimuuliza Mtume swali moja kidogo lina aibu ndani yake. Sikilizeni, kuonyesha kwamba mwanamke huyu alikuwa ni hodari na alikuwa akiuliza hata maswali mengine wanawake wengine hawawezi kuuliza. Lakini la haya fi din, hakuna haya katika dini jamani. Maana mtu mwingine ukieleza mambo fulani katika dini anaweza kusema shehe vibaya hivyo. Hapana, hii ni dini, madama hutukani utafundisha dini inavyosema. Asema ya Rasulullah, mimi nakuuliza swali moja. Wakati huo kachukua sura kafunika, anaona aibu kuuliza, ile sura yake iko wazi. Asema Mtume uliza, na Mtume amekaa na wake zake. Anasema ya Rasulullah, mimi nakuuliza swali moja. Akasema uliza. Akamwambia fahal ala almar'ati min ghuslin idha ihtalamat, mwanamke akiota usiku Anatakiwa asubuhi aoge? Huku ameinama amejifunika. Mtume mwalimu sio? Na Mtume naye alikuwa ana aibu kuliko mwanamwari manake. Lakini akiulizwa lazima ajibu, kwa sababu usipojibu utakuwa watu wako hawajafanya nini? Hawajajua, lazima ufundishe. Mtume akasema naam idha ra'atil ma, anasema ndio ataoga ikiwa ataona maji maji. Akajifunika zaidi akasema ya Rasulullah, hatujajua vipi hii wanawake. Akatokea Ummu Salama akasema ya Rasulullah, wanawake wanaota kama wanaume wanavyoota. Mtume akamwambia thakilatki yaminuki ya Umma Salama, yani kama anamwambia vipi we hujui wanaume wanaota ndoto zile ambazo ni za kukua, na hata wanawake wanaota. Kasoro wanaume asilimia kubwa wakiota asubuhi atajikuta amejichafua. Wanawake si wote. Jamani, ni darsa. Hata mimi naona aibu kusema hivyo, lakini ni darsa, tunafanyaje? Mtume kasema, akasema wanawake wataoga kwa sharti, na yeye akiona asubuhi ile manii imetoka, basi lazima aoge, tayari janaba ile. Lakini akiamka akijikuta hana manii, hana unyevunyevu, amekauka, hajatokwa na chochote, basi hana janaba. Hata kama aliota anafanya tendo la ndoa. Kuota unafanya tendo la ndoa dhambi jamani? Sio dhambi, kwa sababu ni ndoto. Na Mtume anasema ummati wangu makosa matatu hawaandikiwi dhambi, wa ani naimi hatta yastayqidha, na mtu aliyelala chochote atakachokiota hapati dhambi mpaka atakapoamka. Jamani, swali la haya kidogo na ni gumu kidogo, mnasemaje? Lakini Ummu Sulaima anataka kujua. Sasa kama hujajua ndo yanakutokea hayo, badala umeshakuwa na janaba zako hujui kama una janaba. Kwa hiyo akamfafanulia, ataoga ikiwa ataona hivi, ikiwa hakuona hatooga. Hii inaonyesha ndugu zangu vile ambavyo mama huyu alivyokuwa harisa ala talabi ilmi, alivyokuwa akichunga kutafuta elimu. Al-Imamu al-Bukhari kisa hichi amekitaja katika sahihi yake kwa nambari 228. Ndugu zangu, Ummu Salama akasema ya Rasulullah, tunaendelea sasa na darsa hii ambayo inaibu kiasi fulani ndani yake. Ya Rasulullah, kwani wanawake na wao wanatokwa na manii kama wanaume? Akasema Mtume, fabima yushbihuha idhan ibnuha. Akasema ndio, na ndio maana wakati mwingine mtoto anafanana na mama na wakati mwingine anafanana na baba. Hata Mayahudi walimuuliza siku moja Mtume, kwa nini wakati mwingine mtoto anakuwa wa kiume anazaliwa, wakati mwingine wa kike, au wakati mwingine anazaliwa mtoto kafanana na baba, mwingine kafanana na mama? Mtume anasema manii ya mwanaume na ya mwanamke itakayokuwa nyingi, basi mtoto atafanana na yule ambaye ya kwake imekuwa nyingi. Ni darsa ambayo lazima tuelezeane, japo ina haya fulani kwa namna moja au nyingine ndani yake. Ndugu zangu, kina mama wa Kiislamu, ningelipenda hivi sasa nifike sehemu tuweze kuhitimisha muhadhara wetu kwa ambayo anwani yake ilikuwa ikizungumza mwanamke ambaye mahari yake ilikuwa Uislamu. Mama huyu ndugu zangu, Mtume alikuwa anapenda kumzuru nyumbani kwake. Mama huyu ndugu zangu, niwape kisa kifupi sana cha namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomjalia imani. Mume wake alikuwa tajiri sana, Ilipoteremka aya iliyosema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtofikia wema mpaka mutoe mnachokipenda. Aya hii ilipoteremka, mume wake alikuwa ana kisima ambacho maji yake ni matamu, watu wote wanachota maji kutoka kwake. Asema, ya Rasulullah, aya hii ilipoteremka na mimi nataka kutoa, hakuna nachopenda katika mali zangu kama kisima changu. Na kuna riwaya nyingine imekuja, shamba langu, shamba ambalo ilikuwa ikiongoza kwa kuvuna au kuvunwa kwa tende, yani tende asilimia kubwa ya Madina ilikuwa ikitoka katika shamba lake. Anasema shamba lote hili nimelitoa kwa ajili ya Allah, wape maskini wa Kiislamu. Sasa masahaba kwa anasema, mbona hajamshauri mke wake? Anasema Ummu Sulaim kwa imani yake inavyomjua hawezi kukasirika. Akatoa, akaja kwa mke wake akamwambia, shamba letu tumeliuza kwa shamba peponi. Akamwambia kivipi? Akasema imeteremka aya, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtofikia wema mpaka mtoe mnachokipenda. Kwa hiyo hii ndio shamba ambayo inatuingizia pesa, utajiri wetu mkubwa ni kutegemea shamba hili. Ina mazao mengi sana, ina miti mengi sana, ina matunda mengi sana, ikiwemo na kuzalisha sana tende. Nimetoa kwa ajili ya Allah na mtume wake. Maskini wa Kiislamu iwe ndio kipato chao kinapatikana hapo, na sisi Allah atatupatia shamba kama hili badala yake peponi. Mwanamke alifurahi kwamba mume wangu, endelea hivyo hivyo kuwa na imani kusaidia Uislamu na Waislamu wenzako. Leo mtu anaweza katoa kitu kwa mwanamke akamwambia, we mwanaume, we nishakuona wewe tutakufa maskini sisi, we kila siku unatoa tu, tutakufa maskini sisi. Lakini mama huyu hakuwa hivyo, ndugu zangu wa Islamu. Ndugu zangu, moja katika vita, sasa nakupeni visa viwili ili kuhitimisha muhadhara wangu. Moja katika vita, kama sijakosea, ni vita vya Khandaq. Mtume alifunga tumbo lake kwa jiwe, vile alivyokuwa akisikia njaa na kulikuwa na ukame, na masahaba walifanya hivyo. Abu Talha amekwenda nyumbani kwake akamwambia Ummu Sulaim, nimeona mtume amefunga tumboni kwake jiwe, anasikia njaa, hamna chakula kumpa mtume. Walikuwa na mbuzi mdogo. Unajua mbuzi anapokuwa mdogo, mbuzi anakuwa anarukaruka na kwa mtundu mtundu hivi. Akasema huyu huyu mbuzi hata kama hajakuwa, akiwa kinda hivi tutamchinja kumpa mtume. Akamchinja, akatengeneza mkate na nyama. Akamwambia mume wangu, nenda kwa mtume kamnongoneze sikioni, mwambie Ummu Sulaim anakuita, njoo peke yako, kuna nyama ya mbuzi na mkate kidogo. Mtume ana wanajeshi 7,000, mbuzi mdogo na vipande vya mkate. Wakati huo anatengeneza mkate, bado ipo kwenye tanuri, ule mkate bado unaendelea kuiva na kutengenezeka. Mtume akasema, ya jamaa, masahaba wote, mashaallah, twendeni, tumealikwa leo watu 7,000. Nani? Ummu Sulaim katualika tena, katuchinjia mbuzi tena, mbuzi mdogo yule mbichi, mashallah, akiwa mdogo nyama yake inakuwa tamu vile vile. Abu Talha kachanganyikiwa, kakimbia nyumbani, amba mke wangu, mtume si anachungua watu wanajeshi 7,000 wote wanakuja kula nyumbani kwako, tutafanyaje? Tumeumbuka leo. Lakini mtume alishajua, akamwambia Abu Talha, mwambie mke wako nyama asitoe jikoni na mkate bado asitoe jikoni mpaka mimi nije, hata ikiiva. Mtume alipoingia aliifanyia kama dua vile, au alitemea vile kitu kama hicho, aliombea mkate na ile nyama. Wanajeshi 7,000 walikula na nyama ilibaki na mikate ilibaki. Alimwambia Ummu Sulaim, nilikuwa najua kwamba utakuwa na wasiwasi sana, lakini mimi ni mtume wa Allah na Allah kanipa baraka. Ndio maana Allah kaniambia kile kile chakula kitatosha watu wote, kitabaki na mtagawa majirani mikate na nyama, lakini kwa sharti asitoe jikoni, wache abakishe. Kaingia jikoni mwenyewe mtume anafanya kazi.
Ummu Sulaim huyo ndugu zangu yuko tayari hata kuchinja mbuzi mdogo kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, Ummu Sulaim ni mtu wa peponi. Mtume aliota siku moja ndoto. Aliamka asubuhi akawaambia, laqad ra'aytuni wa ana fil janna bil bariha fa idha birrumaida imra'atu Talha. Anasema jamani, jana usiku nimeoteshwa niko peponi, niko na baadhi yenu, lakini nimemkuta Ummu Sulaim niko naye katika pepo ya Firdaus. Al-Imam al-Bukhari ameipokea hadithi hii kwa nambari 3660, 3679. Na hitimisha ndugu zangu kifo chake radhiyallahu anha wa ardaha. Alimzika mume wake Abu Talha, alimzika Mtume Muhammad, alimzika Saidina Abu Bakar, alimzika Saidina Umar, alimzika Saidina Uthman, alimzika Saidina Ali. Hao wote wamekufa, Ummu Sulaim yuko hai, sawa eh? Akaja kufariki katika khilafa ya Muawiya ibn Sufyan as-sahabiyu al-jalil min sahabati nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa tayari ni mtu mzima na wanawake wote wanamheshimu, watu wote wanampenda, historia yake inafahamika, watu wote wanajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda. Muhadhara hii ni special na muhadhara huu ni zawadi kwa kina mama wa Kiislamu wa Bujumbura na Buyenzi ambao jana nimeona mlifata muhadhara kwa wingi na mliroa sana na mvua na mkasubiri. Nikaona nije niwape mada itakayowafariji. Asikudanganyeni mtu yoyote, wanawake wana fadhila kubwa sana katika Uislamu. Kuna baadhi ya mashekhe sisi tunajuana, wao kila wakizungumza wanaeleza ubaya wa wanawake tu. Hawa ni fitina, hawa ndio walio angamiza Bani Israil. Mtume kasema ittaqu dunya wattaqu nisa, ogopeni dunia, ogopeni wanawake. Fa inna awwala fitna li Bani Israil kanat fi nisa, adhabu ya kwanza, fitna ya kwanza kwa wana wa Israel imetokana na wanawake. Mtume akasema, Allah amesema inna kaida kunna adhim, hakika vitimbi vyenu wanawake vikubwa. Kazi yao ni kutaja zile kasoro kasoro, mazuri hawataji. Mazuri ya wanawake ni makubwa kuliko hata mapungufu yao.
Takbir!
Takbir. Mmekasirika? Takbir. Mnakasirika nini? Hawa bwana kama hawajawa mama zetu, watakuwa dada zetu, watakuwa wadogo zetu, wengine mabinti zetu, wengine wake zetu, si ndio jamani? Mwanamke ama atakuwa mama yako, dada yako, shangazi yako, mama yako mdogo, mke wako, binti yako. Sasa mimi nataka nikwambie na waulizeni hao mashekhe waliokuwa nyuma yangu. Mnajua mtu wa kwanza kabisa aliyomkubali Mtume Muhammad, wa kwanza kusilimu ni nani? Sheikh Songoro, Sheikh Kishki, Ni mwanamke anaitwa Khadija bintu Khuwailid, mke wa kwanza wa Mtume. Unajua hilo? Hii ni sharafu kubwa sana kwa wanawake. Qur'ani ina sura 114, sawa? Juzu 30 aya 6636. Hakuna sura kwenye Qur'ani inaitwa Suratur Rijali, sura ya wanaume. Hamna, hata mkikasirika. Lakini kuna sura inaitwaje? Semeni wenyewe. Suratun Nisaa. Amuoni fahari nyinyi na mama?
Mtu wa kwanza kufa shahidi mwanamke.
Tena na kuna sura nyingine inaitwa Suratu Maryam. Lakini sio hivyo ndugu zangu. Mtu wa kwanza amekufa shahidi peponi bila ya hisabu alikuwa mwanamke, zama za Mtume Muhammad.
Mpaka Mtume akasema sabran ya ala Yasir fa inna maw'idakumul janna. Mama huyu alikuwa akiitwa Bibi Sumaya. Wa kwanza kusilimu mwanamke Bibi Khadija, wa kwanza kufa shahidi kwa ajili ya Allah, akauawa kabla hata mwanaume, Bibi Sumaya. Na Allah akawaita wanawake ni alama miongoni mwa alama zake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Katika alama za Allah ni pale alipokuumbieni wake waliotokana na nafsi zenu. An-nisau shaqaiqur rijal, ni wasaidizi wa wanaume. Bila ya wanawake hata mashekhe wasingefanya kazi ya dawa. Maana kuna mwanachuoni mmoja anasema likulli adhimin imra'i waraahu imraa adhima. Kila ukimwona mtu hodari kwenye kazi, kama rais anafanya kazi anapendwa na watu wake, kama shekhe ana sauti nzuri anaswalisha tarawih watu wanajaa msikitini kwake, au ana mihadhara yake darasa zake, au kama ni sijui kiongozi wa nini, anakwambia kabla ya kumsifia yeye msifie mke wake kwanza. Mtume mpaka amekuwa masha Allah, nani alikuwa akimpa ushauri, akimsaidia, akimpa mali, fanya kazi? Alikuwa nani? Khadija. Nikupeni kisa kimoja cha Khadija tu, alafu nafunga muhadhara wangu. Mtume alipokwenda katika pango la Hira, anakwenda kumwabudu Allah kwa nabii, kwa mila ya Nabii Ibrahim. Jibril alimtokea katika sura ya kimalaika, umbile la malaika na mabawa 600. Jibril akifanya hivi anafunika dunia yote. Katika Sura Fatir Allah anasema kuna malaika wenye mabawa mawili na kuna wengine matatu, wengine manne. Ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba. Sasa kuna malaika na mabawa mawili, kuna malaika na mabawa matatu, mwingine man. Jibril kiongozi wa malaika wote ana mabawa mangapi? 600. Anakuja na mabawa yake 600 kwenye pango la Hira, yeye na mtume uso kwa macho. Si utachanganyikiwa we? Alimbana, aliminya, akamwambia ikra ikra. Mtume akasema ana biqari, mimi sijui kusoma, mi yatima, baba sijamuona, mama mwenyewe amekufa, mimi na miaka 6 bado mdogo, sijapelekwa shule, jamani mbona unanitesa, mimi sijui kusoma. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Mtume akatoka pale tayari Qur'an imeshajaa kwenye kifua chake. Amekimbia mbio mpaka nyumbani, anatemeka, anamwambia mke wake Bibi Khadija, siendi tena kwenye mapango, nimeonana na jini leo live, kanibanda karibia niue. Hajawahi kuona malaika maskini. Anasema zamiluni, dathiruni, nifunike na mabreti na asije tena kaja hapa huyu jamaa. Mara Jibril kamfuata tena nyumbani. Teremka sura ya pili, ya ayuhal mudaththir. Ni sura ya kwanza kuteremka, lakini mpaka khalaqa al-insana min 'alaq iqra wa rabbuka alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam, mpaka hapo ndio imeteremka. Lakini anta as-sadiq al-amin, hujui kumdanganya mtu, hujui kumtapeli, watu wote wanakupenda kwa tabia zako njema. Mwenyezi Mungu hawezi kukuletea balaa tu. Mimi na hakika huyo atakuwa kiumbe mzuri kwako tu, sio kiumbe mbaya. Anasema lakini bado yupo, afu ananisomea tena ya ayuhal mudaththir, ewe uliojifunika funika, qum, simama, faanzir, nenda kafikishe dini, kawaonye watu. Sasa huyu nani? Akasema ngoja nataka leo nimjue. Akatoa mtihani pale, anataka kujua shetani au malaika. Akamwambia mume wangu njoo. Bibi Khadija huyo akamwambia njoo mume wangu, akaja. Njoo, njoo nilalie kwenye paja langu la kulia. Anamwambia habari ya kulaliana kwenye paja imetoka wapi? Mimi naogopa jini huyu. Akaambia we njoo. Na wakati huo Bibi Khadija ana miaka mingapi? Amemzidi miaka mingapi Mtume? 15. Nyi wanaume sunna hiyo hamjaona tu nyinyi, kina Sheikh Songoro. Na muoe wanawake wakubwa kuliko nyinyi ni sunna vile vile. So mnapenda tu kina Aisha tu, sawa, na kina Aisha pia sunna, lakini mke mkubwa pia sunna vile vile.
Akamlalia kwenye paja la kulia, akamwambia haya, mtazame bado yupo? Akasema bado yupo. Akamwambia hamia kwenye paja la kushoto, njoo ulale tena huku. Anamlalia. Kuna wanaume hata maisha yake hajawahi kumwambia mke wake njoo nikulalie kwenye paja au mimi nikulalie kwenye paja. Anaona uzungu. Uislamu huo sio uzungu. Ushamba huo ndio uji Uislamu. Mwana Bibi Aisha alikuwa akisema Mtume akipiga mswaki, mswaki ule ule na mimi nachukua na mimi napiga. Na mimi na Mtume tulikuwa tunakoga bafu moja. Leo wewe Uswahilini ukiingia na mke wako bafuni kuna kuoga, si mnaambiwa wanajifanya hawa. Wanajifanya vipi? Si sunna ya Mtume? Sasa Bibi Khadija anamwambia njoo lala huku, kalala. Njoo huku lala, kalala. Mwisho anamwambia bado yupo, bado yupo. Jamani, kichwani nimevaa nini? Na wanawake wanavaga nini? Si wanajifunika kichwa pia? Akaondoa ile nini? Hijabu ya kichwa chake. Tazama alivyokuwa na akili Bibi Khadija. Akasema inatoa mtihani wa mwisho, interview ya mwisho, nitajua umalaika au jini. Alipotoa tu akabaki kichwa wazi, akamwambia yupo. Mtume asema wallahi laqad ikhtafa, amepotea bwana, hayupo tena. Akamwambia huyu ni malaika. Malaika wanaona haya kuingia nyumba ya mtu akamkuta mke wa mtu yupo kichwa wazi, wanamuonea aibu. Huyu ni malaika. Jini anakuwa fedhuli, aondoke hata kwa ukiwa, hata kama hujavaa nguo, atabaki pale pale tu mpaka useme a'udhu billahi minashaitani rajim. Ndio maana tukaambiwa tukiingia chooni tuombe dua, wale majini wasitukaribie na wasituone. Akaambia huyu ni malaika. Tazama mwanamke alivyokuwa ana akili. Kwa hivyo hongereni sana, jitahidini sana. Uislamu unawatambua, Uislamu unawapenda, Uislamu unawakubali. Mna historia kubwa kabisa katika Uislamu. Na msivunjike moyo baadhi ya mashekh. Hata mimi mkisikia siku moja kwenye CD yangu nazungumzia wanawake hivi na msione vibaya, ni dini pia. Kuna upande imeeleza matatizo na kuna upande pia inaeleza uzuri. Hata wanaume pia tunawapashaga na tunawaambiaga sisi. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni na haki yake mpeni. Nahitimisha kwa kusema fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Jitahidini kujifananisha na Ummu Sulaim, mwanamke aliyejalia mahari yake kuwa ni Uislam. La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Hakika kujifananisha na wema kama hawa ni kufaulu kunakotosha kabisa. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ahsant.
Wa illa ntanukuu yale ambayo aliyasema shekhu wangu Yahya Ali Al-Hajuri Al-Yamani, khalifa wa Sheikh Muqbil Darul Hadithi, pindi ambapo Salimu Hilali alipoingia Yaman. Baada ya muhadhara, Sheikh Yahya alisema haya nayasema baada ya Sheikh Kishki: sami'na kalaman ilmiyan, sami'na kalaman fiqhiyan, sami'na kalaman mustakhraj fi adillati shar'iyyan, sami'na kalaman salafiyan, jazahu Allahu anna khairan jaza. Ndugu zanguni katika iman, kabla sijamkaribisha Sheikh Sonjuru na Sheikh Abdul Jabbari, nitasema ya kwamba kumpenda Sheikh Nuruddin Kishki ni alama kubwa ya kuonesha kwamba mtu ni wa sunna, na kumchukia Sheikh Nuruddin Kishki ni alama kubwa ya kuonesha kwamba mtu ni wa bid'a. Na siku ya kwanza kabisa kumsikia Sheikh Kishki ni mwaka wa 2005, niko Damaji, nikasikia baadhi ya maikhwa wa Mahra na Mahadrami walisema kwamba kuna rajul hizbi ambaye kachomoza Tanzania, lakini baada ya kumsikia Sheikh Kishki hana hizbi wote, ni mtu wa sunna mashallah taala. Kwa hiyo maikhwa Tanzania, Dar es Salaam, Mombasa na penginepo washirikiana na Sheikh Kishki, inshallah ana daa nzuri. Kwa kumalizia ujumbe wetu huu Sheikh Kishki wafikishe Tanzania, Tanzania kuna mashekhe wazuri na wasunna, na hivyo hivyo Tanzania kuna baadhi ya mashekhe ambao wana kasoro nchini Burundi. Kwa hiyo akirejea Tanzania inshallah awanasi wale mashekhe ambao wanapokuja Burundi malengo si dawa, malengo ni kukusanya hichi na kile. Kwa maana baadhi ya maikhwa wa Kitanzania waligundua ya kwamba Burundi ndio shamba ya hela. Anakuja mtu anakusanya kina mama na dawa ya majini, anasoma majini, mavazi anatoka, kina mama Kiislamu chini Burundi anabaki uchi. Haya yote anatoka Tanzania na penginepo. Kumbe Sheikh inshallah Kishki taribijia Tanzania inshallah, wanaswihi mashekhe wenzako inshallah. Napokea mashekhe lakini kwa sharti mashekhe wa sunna. Na ha mashekhe watapeli, ha mashekhe wazushi hatuwapokee kwa hivi sasa wakija. Inshallah taala, kabla Sheikh Songoro inshallah nitamkaribisha mheshimiwa Sheikh mkuu mwanzilishi wa kikao hichi cha mdhakara Sheikh Abdul Jabbari aje naye inshallah anaswihi kina mama na atume ujumbe Tanzania. Alafu mwisho inshallah taala tutamkaribisha inshallah Sheikh Songoro aje amalizie inshallah. Sheikh Abdul Jabbari fadhal mashkuran majuran.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kwa kweli hatuna mengi ya kuzungumza, wa ila ni kutoa shukurani za dhati kwa Sheikh Nurdin Kishki pamoja na ujumbe wote ukiongozwa na amiri wetu. Allah walipe kila la kheri duniani na akhera. Wakigusa jiwe Allah aligeuze kuwa ni dhahabu, na wakigusa mchanga Allah ugeuze kuwa ni fidda, na wakigusa jani Allah ligeuze kuwa ni noti, na siku ya kiyama wafufue pamoja na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadhalika na sote. Sintokuwa na mengi, wa ila ningetamani kikao hichi kiendelee mpaka kesho asubuhi, lakini hali ndivyo ilivyo, na hasa tukiona namnavyo mvua ilikuwa imechomoza kwa kasi. Lakini kama alivyosema shekhe wangu akimwomba Sheikh Songoro leo aombe dua ya kutoka ndani ya nafsi, na inaonekana kweli ndivyo ilivyokuwa. Allah ametuletea hali iliyokuwa nzuri ambayo najua akawa amelipunguza hata makali yake. Kwa hivyo tunaomba safari hii si ndio ya mwisho, bali insha Allah kama alivyokufikisheni Allah kwa usalama na mkirudi kwa usalama, kwa mara nyingine tena tutamwomba Sheikh pamoja na kikosi chote karibuni nchini Burundi, na haswa kwenye kikao chetu hapa cha mudhakara. Kwa niaba ya wanamudhakara wote tunatoa shukrani za dhati, na sina ziada, namkaribisha al-akhi al-fadil al-Sheikh Songoro ili aje na yeye atueleze machache insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.